Habari gani mwana Keo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania ameweza kuweka ujumbe wa Tundu Antipas Lissu ambao ameutoa kutoka gerezani. Huyo si mwingine ni Hilda Newton, na nukuu maneno ya Tundu Antipas Lissu ambayo ameyatoa siku ya jana kwa ajili ya umma au kwa wanachadema. Na nukuu hichi ambacho ametoa Tundu Antipas Lissu, na nukuu: msikubali kupita njia isiyo na haki. Mimi niko imara na sina shida hapa nilipo, hata mimi nikifia huku jela, lakini nyinyi mkaze, jueni mtawasaidia wananchi. Nikifungwa mkakaza katika haki, bado mtasaidia wananchi, na nikiachwa na nikiachiwa, tutakaza wote kwa pamoja, vile vile tutawasaidia wananchi. Lolote kati ya hayo matatu lina faida kwetu kama tusipozimia mioyo. Kuweni imara. Ameandika maneno hayo Tundu Antipas Lissu. Kiufupi, Antipas Lissu anawasisitiza wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema msikubali kupitia njia isiyo ya haki. Mimi niko imara na sina shida hapa nilipo, hata mimi nikifa huku jela, lakini nyinyi mkaze, jueni mtawasaidia wananchi. Nikifungwa mkakaza katika haki, bado mtasaidia wananchi, na nikiachiwa tukakaza wote kwa pamoja, vile vile tutasaidia wananchi. Lolote kati ya hayo matatu lina faida kwetu kama tusipozimia mioyo. Kuweni imara. Maneno mazito kwelikweli kutoka kwa Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda, nataka nisome maoni mawili matatu kuhusu hichi ambacho Tundu Antipas Lissu amekituma kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Chadema, hasa viongozi. Katika eneo la maoni hapa kuna watu wengi wametoa maoni. Wa kwanza anaitwa Frank Edison anasema aise, huyu baba huyu, e Mungu wa mbinguni uishie milele, na kuomba msimamie na huyu baba, na kuomba usimwache kamwe. Yeremia 1:19. Lakini fikra yenye nuru anasema Lissu hajawahi kuwa tofauti na dira inayopaswa kuongoza nchi. Kiongozi wa kweli huzungumza katika haki, maana ndiye yenye uwezo wa kuleta taifa linalohitaji mafanikio ya kweli. Lakini Sir Benjamin anasema akongole shujaa Tundu Antipas Lissu, endelea kupambana haki zetu za kibinadamu na katiba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini Noah anasema alisema pale Ruvuma siku akakamatwa, tutarajie mambo magumu sana mbeleni, lakini tutavuka. Lakini Chazi Mlimi anasema Yoshua mwana wa Nuni. Lakini Udidu anasema Mungu akutie nguvu, tuamini na wewe. Lakini It is M anasema maneno ya kijasiri kabisa. Lakini Vodika anasema tutashinda, Mungu yupo ndani ya mwalimu. Lakini Loselini anasema tutakaza hadi mwisho. Hayo ni maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton. Ameweka chapisho la Tundu Antipas Lissu ambaye alitoa siku ya hapo jana kwenda kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jina langu ni Diwa TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.